Msikilizaji wa Light Simulizi, mara baada ya kumaliza kibao chetu cha Binti Kralisa, basi siku ya leo nimekuleta na goma hili la kuitwa Tatizo ni Moyo, ama unaweza ukaita Taraji. Basi niseme tu asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi, asante kwa kuwa shabiki wa Binti Trishi. Basi tukuweze kuangalia, je, Binti Taraji ametuletea nini katika mkasa wake huu wa siku ya leo. Asante, nikukaribishe tu ukaweze kutega sikio lako tukaweze kujua ni nini hasa ambacho kimo ndani ya mkasa huu. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Taraji anasema maisha yangu yamekuwa na ups and downs nyingi sana za mapenzi ambazo sijawahi jutia kuzipitia. Miaka kadhaa nyuma, pindi nilipokuwa kazini kwangu, nikapigiwa simu na jirani yangu ambaye kwa muda huo alikuwa pia ni shoga yangu. Nilipokea simu akanambia, uko wapi wewe? Nikamwambia si nipo kazini, kwani nitakuwa wapi saa hizi? Akanambia nitakachokwambia naomba usipanike, kama una nafasi uje chap. Nikamwambia nije wapi na kuna nini? Please niambie, acha kunizungusha. Akaniambia nimemwona Alex kaingiza mwanamke ndani muda si mrefu. Yaani shoga yangu, bwana wako anakuchiti. Nikamwambia nini? Nilishtuka mpaka nikasimama nilipokuwa nimekaa. Akaniambia ndo hivyo, njoo haraka uje wafumanie. Nikamwambia haya, nakuja. Nilikata simu nikiwa natetemeka mno kwa maumivu, maana mimi na Alex tumetoka mbali sana. Halafu nilikuwa ninahisi ana mwanamke mwingine, ila sikuwa nimepata ushahidi. Hawa wanaume bila kuwatafutia ushahidi, yani huwa ni wanakataa mpaka kesho. Basi nikafunga duka haraka haraka ambalo ndipo nilipokuwa nafanyia kazi. Kisha nikatembea haraka haraka mpaka kituo cha daladala na kupanda. Mfukoni nilikuwa na shilingi buku tu, yani 1000 la kula chakula cha mchana, ila nikaamua kulitumia kama nauli kwa ajili ya kwenda kufumania. Nawaambia, yani nilikuwa nimekaa kwenye daladala ila siti naiona ya moto kabisa. Kila mara nachungulia nje kuona kama tumefika, maana dereva alikuwa ni anaendesha gari kwa mapozi kweli. Haya, mdogo mdogo safari ikawa imeendelea mpaka nikafika kituoni kwangu. Nikashuka kwenye daladala, nikaanza kukimbia kuelekea nyumbani. Hapo njiani watu walikuwa wananishangaa tu, ila sikujali wala nini. Akili yangu ilikuwa kwa Alex na namna ambavyo nitamrushia mateke huyo mchepuko wake. Nilizidisha mbio mpaka nikafika nyumbani nikiwa nimechoka hatari. Sikutaka kupumzika wala kuomba maji. Nilianza kubisha hodi kwa pupa nikiwa naita jina la Alex. Nikamwambia Alex, fungua mlango. Alex, fungua mlango. Najua na mwanamke humo ndani. Naomba ufungue mlango. Fungua Alex, fungua. Nilibisha hodi we kama dakika 5 hivi. Ndipo mwamba akafungua akiwa kavaa zake bukta tu. Kuona vile nikasema basi ni kweli alikuwa anashughulika na mwanamke mwingine tena ndani. Sikutaka hata kuongea naye. Shida yangu ilikuwa ni kuona ni mpuuzi gani ana ubavu wa kunimegea tunda langu. Haraka nikapiga hatua kuingia ndani, lakini Alex akanidaka kwa kunizuia, kisha akanirejesha nje. Yaani ni ishara tosha kuwa hakutaka niingie mle ndani. Nikamwambia niachie niingie ndani, kwa nini unanizuia? Nilizungumza kwa hasira. Akanambia uingie kufanya nini? Nikamwambia nataka kumuona huyo mwanamke Alex. Kweli wewe ni wa kunisaliti mimi? Akaniambia una uhakika gani kwamba nakusaliti? Nikamwambia nimeambiwa una mwanamke humo ndani. Kama hakuna mwanamke kwa nini hutaki niingie ndani? Akaniambia ni mgeni wangu wa maana, halafu hapendi kelele wala vurugu. So wewe rudi kazini, then jioni ukija tutaongea. Nyie, niliganda kwa dakika kadhaa nikiwa siamini kama ni Alex huyu huyu ndo aliyeniambia yale maneno. Nikamwambia Alex, mimi unaniambia hivyo? Mimi Taraji unaniambia hivyo? Akaniambia kwani cha ajabu kipi hapo? Tatizo lako unapenda kuamini maneno ya watu. Nikamwambia nasema hivi, Mtoe huyo mwanamke ndani, la sivyo kuanzia leo mimi na wewe tunaachana. Akajibu kwa dharau, wachana na mimi, uende wapi? Huna pa kwenda Taraji. Yaani mimi ndo kila kitu kwako. Kwa hiyo acha kamdomo. Unajua sina mwingine zaidi yako na siwezi kukuacha, ndio maana nifanyie haya. Baada ya kila kitu nimefanya kwa ajili yako, leo ndo kunilipa haya mimi? Alex, nimeharibu maisha yangu sababu ya penzi langu kwako. Akaniambia, kwa hiyo unataka kusemaje? Nikamwambia, kuwa na huruma na mimi please, usinitese ukiwa unajua mimi ni hopeless. Baada ya kuwa na hasira kama mwanzo, nikawa nimepoa, nikaanza kuomba, utadhani mimi ndo mwenye makosa. Akaniambia, unataka nikuhurumie Taraji? Nimekuambia urudi, baadaye tuongee. Sasa hivi nataka kumalizana na mgeni wangu. Mimi naona asirudi baadaye, yaani asirejee tena hapa ili tuenjoy penzi letu. Nilisikia sauti ya mwanamke iliyotoka kule kule ndani ya chumba. Tena ile sauti haikuwa ngeni kabisa masikioni mwangu. Nilikaza macho kuangalia kama yule aliyekuwa ninamdhania ndiye mwenyewe, na wala hata sikuwa nimekosea. Alikuwa ni mwenyewe rafiki yangu Latifa, tena jirani yangu, yule aloniita nije kufumania. Kumbe yeye ndo mchepuko mwenye mahusiano na mwanaume wangu. Alijitokeza akiwa kajifunga kanga yangu kiunoni na mkononi alikuwa kashika kabegi changu kadogo kalichokuwa na nguo ndani. Alinitupia kale kabegi, kisha kwa maponzi akajilaza kifuani kwa Alex ili tu kunirusha roho. Nikamwambia Latifa, kumbe muda wote huu ni wewe? Nilizungumza kwa uchungu. Akaniambia ndio ni mimi, ulidhani ni nani? Nikamwambia wewe ni rafiki yangu na nilikuamini kwa kila kitu. Akaniambia ulitaka nifanye nini wakati na mimi nilikuwa nina shida ya mapenzi? Usivyokuwa na haya ukawa unakuja kuniringishia eti oh Alex kanifanyia hivi, oh Alex kanifanyia vile, na mimi nikasema ni muonje huyo Alex wako kama yaliyomo yamo. Nikakuta yamo kweli, ndo hivi nimeganda naye na penzi letu limekolea bibi we. Muda wote huu ulikuwa unanionea wivu? Akanambia ndio. Kizuri uwe nacho wewe tu. Bana we, kizuri kula na nduguyo. Taraji, acha uchoyo. Aisee, nilimwangalia kwa hasira kali. Nikatamani nimnukie nimpige, ila kusema ukweli nguvu za kupigana sina kabisa. Akaniambia chukua begi lako usepe. Alizungumza Alex bila huruma. Nikamwambia nikiondoka hapa nitakwenda wapi? Nyumbani kwetu siwezi kurudi, na yote ni kwa sababu yako Alex. Nilizidi kutoa machozi. Akaniambia sio kwa sababu yangu, bali ni kwa ujinga wako. Mimi na wewe mahusiano yetu yameishia hapa. Chapa laba. Kamwambia Alex, please usinifanyie hivi. Please Alex, sina pa kwenda Alex. Nikapiga magoti chini nikimwomba, ila jamaa hakutaka hata kunielewa. Alisimamia msimamo wake niondoke kwake, hataki kuniona kabisa tena, na kunifukuza akanifukuza. Mnajua sikuamini kama Alex huyu huyu niliyejitoa muhanga kwa ajili yake leo hii kaniacha kama takataka. Kujitoa kote kule kwa ajili ya mapenzi, halafu naachwa kama furushi la takataka. We, nilihisi dunia nzima inanielemea. Nikasimama taratibu, nikabeba kibegi changu, kisha huyo nikaondoka bila hata kujua hata ni wapi nitakwenda. Nilitembea polepole, machozi yakiwa yananishuka hata sijui nifanyaje. Nikapita chochoro ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nikasikia kuna mtu kaja nyuma yangu chapu, akanikaba roba na kuniwekea kisu shingoni. Kabla ya kufanya chochote kile, yule mtu alonikaba roba alinivuta pembeni zaidi ya kile kichochoro, huku akizidi kunikandamiza na kisu shingoni. Usipige kelele, aliongea kwa sauti nzito. Nikamwambia please, usiniue, sina hata mia mfukoni. Nilikuwa naogopa vibaya mno. Akaniambia nimekuuliza.
Alinifokea. Nikaambia hapana, hapana, nisamehe. Faster, pukutisha mifuko hiyo kabla sijakuchinja kama kuku. Kusikia vile, mbona nilianza kujisachi kote na kumuonesha kwa kweli sikuwa hata na mia mbovu mfukoni. Ila jamaa hakukata tamaa kabisa. Akiwa bado kanikaba, akaninyang'anya pochi yangu, akafungua na kuikunguta kama vile anakunguta vumbi kwenye mkeka, ila hakuambulia kitu zaidi ya kipande cha kanga kilichodondoka. We huwezi kosa simu, toa simu hiyo. Nikamwambia natoa, natoa. Nikaingiza mkono kwenye mfuko wa kushoto, nikatoa simu yangu nikampa. Alipoiangalia yeye mwenyewe aliishiwa pozi. Ni smartphone ndio, ila sasa imefungwa na gundi kila mahali. Yaani mfano angeenda kuiuza yaani ni asingepata hata 10,000. Sasa akashindwa afanye nini? Maana alifanya kazi bure ya kupoteza nguvu zake kunikaba. Alinisukuma pembeni kwa hasira, ndipo nikapata upenyo wa kupumua vizuri. We boya, unakatiza kwa nini vichochoroni kama unajua huna hata shilingi 50? Alinifokea, nikamwambia nisamehe. Nikusaule nini? Niondoke na nguo zako? Nikamwambia hapana kakaangu, usinifanyie hivyo please, nakuomba. Sema nini? We hapo ni dem ndio maana nakukaushia. Ila fanya unipatie hivyo viatu vyako. Nikaviuza hata 5,000 nijipoze. Nilidhani niliposema kanikaushia ndo haniibii tena. Kumbe kabadili mfumo bwana. Duh, maskini ya Mungu, nikavua viatu vyangu nikampa bila hata kumtizama usoni. Alivipokea na kuvichomeka pembeni ya suruali yake, kisha akaniuliza, umekula? Nikabaki kushangaa tu kwa nini kaniuliza vile wakati katoka kuniibia viatu vyangu. Akanambia, ise, jibu, nitakuchenjia sasa hivi. Akawa mkali, ndipo nikamjibu hapana, sijala. Akanambia fresh, nifuate ukale. Nikawa kama sijasikia vizuri. Jamaa hakujibu wala nini, ndo kwanza akawa anatembea akanipa ishara nimfuate. Pale nilikuwa na mambo mawili kichwani, nikimbie ama nimfuate. Na kama nikikimbia nitakuwa salama, ila sasa sitakuwa na amani, maana siku nikikutana naye anaweza kunifanyia kitu kibaya. Na ikiwa nikimfuata napo kuna majanga, anaweza kwenda kunifanyia vitu vya ajabu, au pengine akawa na nia kunipeleka kula. Na kwa nini anipeleke kula? Nikajikaza kisabuni na kuona ni heri nimfuate tu, sababu sikuwa na namna. Nilichukua pochi yangu nikawa namfuata nyuma polepole ili pakitokea shida niweze kukimbia kirahisi. Tulitembea we, mwishoni safari yetu ikaishia kwenye kibanda fulani hivi cha mantilie. Watu walikuwa wengi wakipata chakula cha mchana, ila walipomwona yule jamaa kila mtu akakosa furaha. Mpaka yule mama, yani mama ntilie, nilimwona akinywea kabisa. Dakika za kuhesabu, karibu nusu ya wateja waliondoka pale kwa ajili ya hofu juu ya yule mwamba. Tuliingia ndani ile banda, tukakaa meza moja huku nikiwa natizama chini kwa uoga. Sekunde zile zile akaja mama ntilie kutusikiliza. Utakula kama siku zote? Yule mama aliuliza. Fanya kama kawaida, ila leo tia maharage ya kutosha na mchuzi mwingi. Tia wali wa buku mbili. Alishtuka, buku mbili? Utaua mtaji mwanangu, maana hata ulipagi. Yule mama aliongea kwa huruma. Leo nitalipa, leta msosi huo. Maskini yule mama hakuamini kama atalipwa kweli, lakini haikumfanya asiende kuleta chakula. Ikiwa angegoma basi angefanyiwa vurugu pale na asingekuwa anauza chakula kwa raha. Basi baada ya dakika moja akaleta sinia pamoja na maji ya kunywa akatutengea. Muda wote huo hatukuwa tukiongeleshana chochote zaidi. Mwamba alikuwa akiniangalia sana. Tangu nizaliwe sikuwahi kuona mwizi anakuibia na bado anakwenda kununulia chakula. Yaani mtu unanuka shida kiasi kwamba mpaka mwizi mwenyewe anakuonea huruma. Ila haya maisha bwana. Basi tulianza kula, bado kila mtu akiwa kimya. Jamaa anaonekana hana mzaha kabisa na msosi, maana alikuwa ni serious akipeleka matonge mdomoni pasipo kupepesa macho. Basi mimi mwenzake nikawa namchunguza taratibu ili kujua ni mtu aina gani. Kwanza kimuonekano ni kijana sio haba, ni vile tu uhuni mwingi. Pili, sijui anabeba vyuma yule, maana kifua kimejaa, Ndio maana aliponipiga kabali, yani sikuweza kabisa kufurukuta. Halafu tatu, anapanga kiunoni, kisu kwenye buti lake la kushoto. Nywele kanyoa kote, kacha katikati, kisa kasokota rasta. Mdomo mweusi, sijui anavuta cha Arusha, na kama havuti cha Arusha itakuwa anavuta sigara. Nilipomaliza kumchunguza nikashtuka. Baada ya kukutanisha macho yetu, nahisi alishajua kwamba nilikuwa namwangalia sana na hakuonesha kupenda. Jina lako? Kauliza. Nikaambia Taraji. Akaniambia kuna maana gani ya kuwa na jina zuri kama huna hela? Halafu wewe sio huu mtae, unatafuta nini huko? Swali lake likanikumbusha Alex na kufanya mudi yangu yote iyeyuke. Nikamwambia ni story ndefu, nilijibu kwa upole. Akanambia fresh, sasa sikia, nisikuone tena, la sivyo nitakusaula mpaka ubaki mifupa mitupu. Umenisoma? Nikamwambia ndio. Baridi. Aliingiza mkono mfukoni akatoa 2000 ya msosi akaiweka mezani, kisha huyo akaondoka zake. Na hiyo ikawa pona pona yangu. Na mimi nilitoka spidi spidi nikirudi kazini kwa miguu, maana nilifunga duka la watu pasipo kuomba hata ruksa kwa bosi. Ilinichukua kama dakika 30 ndipo nikafika. Ile nakaribia dukani tu, bosi huyu hapa. Taraji! Aliniita kwa sauti kali. Habe bosi, niliitika kwa sauti ya chini huku nikisogea mpaka pale alipokuwa. Akaniambia ulikuwa wapi wewe? Duka umelifunga zaidi ya masaa 2. Wateja wamekuja hapa wamekosa huduma. Simu yako nayo hupokei. Ushaifanya ofisi yangu ni sehemu ya michezo sio? Nikamwambia samahani bosi, nilipata dharura. Akaniambia dharura gani? Yaani upate dharura ndio usipige simu kuniambia? Nikamwambia samahani, ni mambo ya kifamilia kidogo. Mamangu anaumwa. Nilidanganya maana siku zote bosi anajua naishi na mamangu na sio Alex. Na anamjua Alex kama kakaangu maana yeye ndo alinitafutia kazi pale. Akanambia hiyo sio sababu ya msingi. Alizidi kuwa mkali. Nikamwambia haitojirudia tena bosi na kuahidi. Alinitizama sana kwa hasira mpaka akawa mwekundu kama papai. Mwishoni akanambia una bahati, fungua duka haraka kabla sijakufuta kazi sasa hivi. Nikamwambia sawa bosi. Nilifungua spidi spidi tukaingia ndani na kuendelea na biashara. Na siku yote hiyo alibaki na mimi akiniendesha mno. Hata sikupata nafasi vizuri ya kufikiria kuhusu Alex na wapi ningeenda kulala usiku huo. Ilipofika saa 3 usiku tulifunga duka na kuondoka pamoja. Bosi alipita njia yake na mimi nikapita njia yangu nikiwa sijui hata nielekee wapi. Nilitembea kidogo kisha nikatafuta sehemu nzuri nikakaa chini kwenye jiwe. Nikachukua simu yangu na kumpigia tena Alex. Simu iliita we na mwishoni akapokea. Unasemaje? Nikamwambia sina pa kulala. Akanambia kwa hiyo? Nikamwambia naomba hifadhi mpaka nitafute pa kukaa Alex. Akanambia kwangu hakuna nafasi. Nikamwambia nionee huruma jamani, kumbuka tulipotoka. Akanambia wewe ni demu gani usiyetaka kuachika? Kwa nini unaning'ang'ania sasa? Nikamwambia sina mtu mwingine zaidi yako. Nipo hapa leo kwa ajili yako Alex. Usinitese namna hii. Nilianza kutoa machozi. Akanambia Taraji, sikiliza. Muda wako umeshaisha na kila mtu afuate mambo yake. Sijui umenielewa? Nikamwambia Alex. Niliita kwa huzuni. Akaniambia achana na mimi. Alikata simu na kuzima kabisa. Du, nikaangua kilio kikali sana maana niliona kabisa sina bahati katika hii dunia. Tukio lilonipiga Alex sitaka kulisahau maisha yangu yote. Nilikaa pale kwenye jiwe nikiendelea kulia we. Mwishoni nikapata wazo, kwa nini nisirudi kulala kule dukani? Uzuri ni duka la nguo, naweza kutandika kanga yangu chini nikalala mpaka asubuhi. Pakishaanza kukucha nitoke haraka kabla bosi hajanikuta. Hilo ndilo lilikuwa wazo langu ambalo kwa muda huo lilikuwa lina nguvu sana. Basi nilisubiri mpaka ilipofika saa 6 ambapo karibia frame zote za maduka yalikuwa karibu na duka letu zimefungwa, ndipo na mimi nikaenda. Ningeenda kabla ya wao kufunga, na jinsi walivyoambea wangempigia bosi wangu usiku ule ule na kibarua changu kingeota nyasi. Nashukuru Mungu nilipofika hapakuwa na mtu, hivyo nikafungua mlango haraka haraka nikaingia mle ndani na kujifungia huko. Kabla sijalala nikaseti alamu yangu saa 11:30. Baada ya hapo nikatandika kanga chini na kujilaza. Ila hata nisiwafiche, sikupata usingizi kabisa. Kila wakati nilikuwa nikiwaza kuhusu Alex. Maisha yangu yangekuwaje? Je, nirudi nyumbani kwa baba na mama ama niendelee kupambana? Nilijikuta nawaza sana hadi usingizi uliponipitia. Mapema asubuhi niliamshwa na alarm, nikaamka na kutoka mle dukani. Nashukuru Mungu hakuna alioniona kabisa. Kwa hiyo ikawa tabia yangu kila ilipofika usiku. Kama kuoga na kujisaidia, nilikuwa najisaidia choo cha pale pale kwenye maduka na hakuna mtu yeyote aliyewahi kujua hadi siku moja hivi majira ya usiku. Nakumbuka zilikuwa zimepita kama wiki mbili hivi toka nianze kulala pale dukani. Basi ilikuwa saa 4:30 ndipo nikaanza kusikia sauti za nyayo za watu wakitembea. Akilini mwangu nikahisi ni wachawi na kufanya uoga nilionao uongezeke mara 10 yake. Nilikaa haraka nikajikunyata nikiwa na sali sala zangu zote ili Mungu atende miujiza. Cha ajabu ile sauti ya nyayo ikapotea kabisa, ila nikasikia mchakacho kuwa kuna watu wanafungua duka kwa upande wa nje. Ndo nikajua oho, hawakuwa wachawi bali ni wezi aisee. Ni heri wangekuwa wachawi ningewafukuza kwa maombi, ila wezi ningewezaje kuwafukuza? Ni ama waibe kila kitu dukani waniache salama, ama waibe kila kitu na mimi wanibake na kuniua. We, hakuna siku niliwahi kuogopa kama siku hiyo maishani mwangu. Nilitulia tuli nikishuhudia mlango ukifunguliwa, kisha wakaingia wanaume wanne na mwanamke mmoja wakiwa na mapanga mkononi. Nilitulia nikizidi kujibana kwenye kona nilipokuwa. Nilibana kabisa na pumzi ili kusudi wasije wakasikia hata nikipumua. Oya, fanyeni chap kabla hakijawaka. Mmoja alitoa amri, kisha wale wezi wengine wakaanza kuchukua nguo na vitu vingine wakivipaki kwenye mifuko yao. Kwa bahati mbaya mmoja wao akaja pale nilipokuwa nimekaa mimi, si ndo akaniona sasa. Sio siri, hata yeye alishtuka, ila sio sana tena baada ya kugundua mimi ni mwanamke. Alirudi nyuma hatua chache, akachomoa panga haraka, kisha akawaambia wenzake, "Hoi, kuna mtu ndani humo." Wenzake wakashangaa, kuna mtu? Akajibu ndio. Kisha akanambia, toka mwenyewe kabla sijakuchafua sura yako. Kusikia vile nikasema nimekwisha. Hapa wataniua na kunibaka mimi. Mabala gani haya nakutana nayo kila wakati? Nilijilaumu na kujuta sana kwa nini nilikuwa nikilala dukani. Nilinyanyuka taratibu huku mikono ikiwa juu, wanauita mwendo wa mateka. Nilisogea mbele yao na watu wakaniona. We demu, vipi dukani usiku huu? Niliulizwa. Nikamwambia nalala hapa. Hapo naongea huku natetemeka, ni balaa. Huna pa kulala? Utakuja kufa siku moja. Nikamwambia please, msiniue, msinibake. Mimi sitomwambia yeyote kama nimewaona. Wallahi na hapa. Waliposikia maneno yangu wakalinganisha na kuanza kucheka. Ni wazi maneno yangu na uoga wangu uliwafanya wa enjoy. Tunamfanyaje huyu? Anaonekana jau kinoma. Yule mwanamke aliyekuwa nao alisema kwa sauti yake ya ukali, huyu tupite naye kabla hajatuchoma. Wenzake wakamjibu fresh. Sasa mimi sikuelewa walimaanisha nini waliposema watapita na mimi, ila nilishuhudia mmoja wao akinisogelea spidi kama alitaka kuja kunibaka. Ile kunifikia tu mwenzake akamzuia. Huyu mwenzake alikuwa kimya muda wote ambao walipokuwa wakishauriana wanifanye nini, na kwa jinsi nilivyoona alikuwa kama kiongozi wao. Alikuwa kama ndio kiongozi wao. Mwache, wai tumwache, atatuchoma huyu. Aliyezuiliwa hakupenda kabisa. Namjua ni familia. Familia? Watu wakashangaana. Ndio basi kweli wakaistopisha walichokuwa wanataka kunifanyia. Ndipo nikashtuka kuitwa jina langu Taraji. Nikajiuliza ni nani huyo anayenifahamu tena wakati mimi sio mtu ninayejulikana. Kumwangalia vizuri yule aloniita ndo nikamgundua ni nani. Kama mnakumbuka, wiki chache nyuma kuna mwamba alinikaba alafu mwishoni akaenda kuninunulia chakula. Ehe, ndo huyo huyo sasa. Kumbe sio mkabaji tu, bali ni mwizi, tena jambazi sugu. Jamaa anafanya mambo mengi ambayo hayaendani kabisa na sura yake. Habe, nikaitika kwa uoga. Akaniambia, si nikwambia nisikuone tena? Alifoka. Nikamwambia ndio, ila mimi sikuwa na pa kulala. Hata sikuwa na nia ya kukutana na wewe. Aisee, aliniangalia kwa hasira mpaka nikajiuliza kwa nini anakasirika kwa kosa lake. Mimi kweli sikuwa na hata na hamu ya kukutana naye, wala sikuwa kabisa nikimkumbuka kwenye akili yangu. Basi bwana yule mwamba akawageukia wenzake akawaambia, hapa msipaguse. Huyu demu ni mwanangu, familia kabisa. Familia kivipi? Mbona si hatumtambui? Yule mwanamke aliongea kwa hasira kama vile aliona wivu. Wewe elewa hivyo. Kwa hiyo tunafanyaje? Nyie sepeni, tutaonana kesho. Alijibu yule jamaa. Tunasepaje bila wewe? Tulikuja pamoja, tunaondoka pamoja. Aisee, tusipangiane, nimesema sepeni. Akawa mkali kidogo, ndipo alipokubali, japo yule msichana hakutaka kabisa watu wache wawili. Walirejesha zile nguo ambazo walishazikusanya kwenye mifuko, kisha wao wakaondoka zao. Sasa tukawa tumebaki mtu mbili pale dukani, mimi na yule jamaa ambaye sikuwa najua kabisa jina lake. Halafu mbali na kuonesha wema wake kidogo, ila sio siri, nilikuwa namuogopa kinyama. Duka lako hili? Aliniuliza. Nikamwambia hapana, ni la bosi wangu. Huna ndugu wala wazazi mpaka ulale dukani. Nikamwambia hapo mkoa mwingine. Akanambia baridi, panga vitu chap tusepe. Nikashangaa, twende wapi? Akanambia magetoni. Aliniambia hivyo. Magetoni kufanya nini? Mimi siende na wewe. Mara ya kwanza nilikubali kumfuata akaenda kweli kununulia chakula, ila this time ilikuwa tofauti. Kwenda na mtu ambaye simjui, tena muhuni tu, mpaka anapokaa sio salama. Akinidhuru je? Ni heri mara mia niendelee kulala huko dukani. Akaniambia sipendi kuongea kitu mara mbili. Nimesema tunaenda na tunakwenda kweli. Nikamwambia hapana. Akaniambia aisee, usiniletee kiwingu. Mpaka nakupeleka magetoni jua kwamba nakusevu tu. Sina haja na wewe na wala wewe sio type yangu. Nikamwambia lakini, akaniambia oya, chap chap. We, mimi ni nani nipinge? Mpaka pale jamaa alikuwa kashakasirika. Kwa hiyo kitendo cha kuzidi kumkatalia ningeishia kula makofi bure. Nilipanga vitu haraka kule dukani kama vilivyokuwa, nikachukua begi langu pamoja na vitu vyangu, kisha nikafunga duka kama kawaida. Baada ya pale safari ya kwenda magetoni kwake ikaanza. Kichwani kwangu nilidhani pengine atachukua boda itupeleke mpaka kwake, maana usiku hakuna daladala, ila haikuwa hivyo. Jamaa alinipitisha shortcut, yani mpaka nikatamani kulia. Halafu anatembea kama kafungwa moto hivi, yani kama una spidi basi anaweza kukuacha kwenye mataa. Basi tukawa tunatembea, nikajiuliza hivi na akili kweli? Yani mtu simjui, nakubali vipi kufuatana naye tena kwenda mpaka kwake? Hata kama nina shida ndo niwe tayari hadi kuhatarisha maisha yangu kweli? Nilifikiria, mwishoni nikasimama na kumwambia mimi siendi. Akanambia barida. Akaendelea kutembea akionyesha hajali kabisa kwa mimi kukataa. Nikashindwa kumuelewa huyu jamaa ni mtu wa aina gani. Pale dukani alinishupalia kabisa kuwa lazima tuende wote, ila sasa hivi anajifanya kama hajali kabisa. Nilisimama pale nikamwangalia anavyozidi kutembea, nikashindwa kufanya maamuzi. Nisiende naye kweli kama nilivyosema au niende? Kurudi nilipotoka ni mtihani mrefu, ukizingatia tulipita vichochoroni kama maji machafu. Kwa hiyo nikirudi muda ule tena ni hatari zaidi. Ni bora niendelee kwenda na yule mwamba. Nilimkimbilia mbio mbio mpaka nilipomfikia, kisha nikaanza kutembea kawaida kumfuata nikiwa kimya. Asiwaambie mtu, safari ilikuwa ndefu, halafu kila mtu alikuwa kimya hadi tunafika mtaani kwake.
ambapo alikuwa akiishi. Tulipofika tulipita chochoro ya kwanza, ya pili, kisha tukafika hadi mlangoni kwake. Ijapokuwa nilikuwa nafadhiliwa tu, ila mazingira ya pale hayakuridhisha kabisa. Picha linaanza, mlango hauna hata komeo wala kitasa. Yaani mlango umeshikizwa kwa kipande cha karatasi. Kwa hiyo akifika huwa ni anasukuma tu na kuingia ndani. Sikutia neno, nikaacha mwenyeji wangu afungue mlango kisha tukaingia ndani. Aisee, huko ndani sasa, yaani kupo ni kama godown la mahindi. Kulikuwa ni kuna harufu za kila aina. Kuna uvundo wa nguo, harufu ya kuchacha kwa chakula, sigara, yani matapishi, mpaka harufu ya panya kufa. Kubwa zaidi, hapakuwa hata na taa. Ai, nilichoka. Yaani alikuwa anatembea kwa kupapasa kama kipofu hadi alipolifikia godoro lake na kujirusha. Mimi nikaa nimebaki nimesimama tu. Sijui hata nikanyage wapi, sababu kila nilipokuwa nakanyaga nagongana na masufuria. Ah, jamani, yaani nacheka kama mazuri. Mara kijiko, mara nguo, yaani tafrani tupu. Sogea huku aisee. Una mpango wa kulala ukiwa umesimama au? Nikamwambia sioni. Akanambia sogea huku bwana eh. Nilisogea polepole kwa kupapasa mpaka nilipokuwa godoro. Nilikaa na kukumbatia begi langu kwa nguvu, maana bado nilikuwa na uoga. Walai vile. Ningejua kama ningekutana na ile hali, nisingekubali aisee. Yaani kumfuata huyu hata kwa dawa. Kagodoro kenyewe kalikuwa kembamba kama ulimi, tena kameloa sijui ni mkojo ule. Yaani hata sielewi. Sijui ni matapishi. Guys, hata sijui. Geto la msela hili. Usitegemee patanukia perfume. Aliniambia huku akitoa sigara mfukoni, akaiwasha na kuanza kuivuta. Yaani ile hewa nzito ya mle ndani ilikuwa haitoshi. Akaona ni bora aongezee hewa nyingine zaidi. Nitakaa hapa mpaka lini? Nilimuuliza. Akaniambia utakapojisikia, ila mashoga shoga zako sitaki kuwaona humu ndani. Nikamuuliza na choo kipo humu ndani? Akacheka kwanza, akaniambia kipo nyumba ya pili hapo. Halafu unaonekana wakishua sana eh? Alinipulizia moshi wa sigara usoni. Nikajibu nikiwa nakohoa, hamna. Akaniambia fresh, saa mimi natoka. Tutaonana kesho. Kesho nitalala mwenyewe humu ndani? Hapana, naogopa. Akaniambia wewe kijike, ujue upo kwa brigadia hapa. Sasa sijui unaogopa nini? Au unataka nikeshe nikikuchunga wewe mchumba? Nikamwambia hapana, sio hivyo. Hakuna taa, halafu mlango hauna hata komeo. Akaniambia hakuna atakayekuja hapa kukugusa. Kisha huyo akatoka na kuondoka zake. Alipokwenda sikujua, ila nilihisi lazima atakuwa kaenda kukaba watu au kuiba, maana ndo mambo yake. Sasa mimi ambaye nilibaki mle ndani mwenyewe, hali ilikuwa ni tete. Nilijisachi nikatoa simu yangu mfukoni na kuwasha tochi. Kidogo nilipata kamwanga, nikawa namulika mulika mle ndani. Niliona kuna nguo zipo kila kona ya ile room. Sio kwenye madirisha, kwenye mlango, chini, mpaka kwenye sahani yani. Guys, ukutani alibandika picha za wadada wa nje ya nchi, tena hawa mamodo wenye flat tummy. Nilijikuta nacheka kwa sababu hakufanania kabisa kupenda wadada wazuri. Basi nikatoa kanga nikatandika nusu tu kwenye kale kagodoro ili niweze kulala. Ila kwa kweli kulala pale ilikuwa ngumu, hata nisiwadanganye. Kila mara nilihisi kama kuna mtu anaingia mle ndani, na pia ile hewa nzito ilifanya nisipate usingizi. Ikabidi nianze kupitia pitia picha zangu ambazo nilikuwa nimepiga na Alex kipindi ambacho penzi letu lilikuwa limekolea sana. Hadi muda huo nilikuwa bado nampenda, kwa sababu kuyasahau mapenzi au kuyafuta mapenzi haraka haraka ni kitu ambacho ni impossible kabisa. Kwa hiyo pindi nilipokuwa nikimmisi kama hivyo, naangalia picha zake we nalia kisha najipa moyo. Nilipomaliza kuangalia picha za Alex, nikawa naangalia picha za familia yangu. Niliwamisi sana na huwa natamani kurejea nyumbani, lakini sasa siwezi. Nilijua ningerudi wasingenipokea kabisa baada ya kile ambacho nilikifanya. Kwa huzuni na maumivu, taratibu usingizi ukanichukua na kulala kabisa. Nilikuja kushtushwa na sauti ya mtu akiingia kwa kusukuma mlango kwa nguvu. Kwa uoga nikanyanyuka haraka, nikakaa kitako na kuangalia ni nani aliyeingia kwa fujo kiasi kile.
Kumtizama hivi ndo nikagundua ni yule dada ambaye alikuja na kaka jambazi dukani jana. Kwanza hakutegemea kuniona pale, na aliponiona alichukia nusu ya kupasuka kama puto. Nini ambacho nafanya hapa? Nikamwambia mimi nimesaidiwa tu. Akaniambia toka, chap, toka nje. Akaona kama najivuta sana hivyo akaanza kunivuta kama mtoto mdogo kunitoa nje. Sikuelewa na shida gani na kwa nini anifurumushe nje kama mwizi ikiwa pale sio kwake. Na kwa vile mimi huwa sipendi ugomvi tena na wahuni kama wale, nilimsukuma pembeni kisha nikatoka peke yangu, wala sikutaka apoteze nguvu zake kunivuta. Akanambia, wewe dem, hapa paone kama Goligota, si unanielewa? Halafu yule chali kaa naye mbali. Alinitisha kwa mambo ambayo hayakuwa na msingi kabisa. Nikamwambia sawa, naomba begi langu na simu yangu nimeacha ndani ili niondoke zangu. Akaniambia simu gani? Hiyo ni mali yangu, wewe sepa zako. Nimekuwa mpole sana licha ya maneno yako, ila ukitaka kuona upande wangu wa pili ni kuto kunipatia simu yangu. Nilikuwa mkali maana ndani ya ile simu kuna kumbukumbu nyingi za familia yangu ambazo sikutaka kabisa kuzipoteza. Akaniambia unajua mimi ni nani? Mimi sitishwi na videmu jau kama nyie. Nikamwambia sitaki kujua ni nani wala nini, naomba nichukue simu yangu. Nataka kuingia ndani, akanipush pembeni kwa dharau. Nikasema usinitanie, kama vita ninaviweza vile vile. Oya, nilimpiga ngumi hiyo moja, dada akayumba kama mlevi hivi. Kabla hajakaa sawa nikampiga mtama mmoja, akadondoka chini. Nahisi hata yeye mwenyewe hakutegemea kama anaweza kuwa fiti namna ile. Akaona anaonyeshe na yeye jinsi alivyo mtaalamu wa mambo, akanikamata miguu kwa bahati mbaya na mimi nikaenda chini, kisha akaja juu yangu. Alidhani kaniweza, kumbe ndo kwanza alikuwa kanipa nguvu. Yeye yupo juu halafu mimi nipo chini, ila imagine ni jinsi gani ambapo nilikuwa namuokotesha ngumi za kutosha. Hapo watu walishaanza kujaa, hasa wahuni na wadada wa Uswahilini. Kama mnavyojua tena, hakuna aliyeingilia zaidi ya watu kushangilia vibaya mno. Na mimi nikawa nimepata nguvu ya ajabu kwa zile shangwe, kwa hiyo nilihakikisha kwamba namtwanga kweli kweli. Mwisho kabisa nilikuwa nimenogewa ghafla tu, kimya kikatawala. Lile shangwe halikuwepo kabisa. Kugeuka, si ndo namuona mwamba akafika akiwa na kimfuko cheusi. Watu kuona jamaa kafika, watu wakatimua mbio, hakuna aliyebaki. Sasa tukawa tumebaki mtu tatu tunatizamana. Yule dada akasimama haraka kwa aibu, uso wake ukiwa umechakaa kwa ngumi. Ni mistake, alijitetea. Jamaa hakujibu, badala yake akaniambia tupishe tuongee. Nikanyanyuka pale chini nikajikunguta vumbi, kisha huyo nikaingia ndani nikawacha wanaongea. Nilipowapisha wakaanza kuongea sasa. Usinimaindi, ni wivu tu. Wewe sio demu wangu, na hizo pigo na kuambia uache toka kitambo. Na kuheshimu sababu wewe ni mwana tena mchizi kichize. Ni mwana ndio, tena familia, ila ndo hivyo nakupenda. Dada alilegeza sauti, maana aliona akikaza kama anavyokaza kijana anaweza asimuelewe. Mapenzi si mambo yangu. Si mambo yako kivipi? Mbona kwa huyu demu imekuwa tofauti? Hakuna kitu pale, na msevu tu kwa sababu nimekutana naye kwa namna ambayo anahitaji msaada wangu. Watu wengi wanahitaji msaada wako, kwa nini umsaidie yeye? Juzi alikuja dogo hapa, tena dogo langu la damu, ila ukagoma kumsaidia. Akamwambia huyu na yule chali yako ni vitu viwili tofauti. Halafu usisahau mimi ni nani na nina maamuzi yangu, kwa hiyo usinipangie. Freshi, tuachane na hilo. Atakaa hapa kwa muda gani? Mpaka achoke yeye. Nini? Si salama ujue. Akienda kuwasanua polisi juu ya misha ambazo tunafanya. Hawezi kufanya hivyo. Mimi ndo nakwambia Johnson. Au ule uzuri umekuchanganya eh? Oya, nilikuambiaje kuhusu hilo jina? Unanizoea sio? Jamaa alichukia kweli. Nisamehe, nimesahau. Sikiliza. Naona sasa unataka kuleta uswahili. Halafu mimi sitaki hizo pigo kabisa. Yule demu kule ndani sitaki umzingue. Maana unajua ni kimaindi huwa nakuaje. Na tena ushukuru kakupiga, ila kama ungempiga ningekushughulikia vile vile. Kwa kile ambacho kimetokea leo, Usiku usije, na sisi tutapiga kazi wenyewe. Kwa nini nisije na nyie? Kisa yule demu ndo unanitoa kwenye kikosi? Alipanic. Sikutoi kikosini, nakupa tu likizo. Halafu kuhusu jina langu next time sitakukaushia. Haya, potea. Podo, usinifanyie hivyo. Mimi ni familia. Oya, potea. Yule dada ambaye anapenda kujiita Shu akaondoka kwa hasira kwamba Podo anamwadhibu kwa sababu yangu. Hata kukataliwa kwake ni kwa sababu yangu. Kwa hiyo chuki yake ikazidi mara 50,000. Upande wangu nilibadili nguo, nikavaa nyingine, nikachukua vitu vyangu vyote, ishara kuwa sitaki kurejea tena pale. Yaani nilikuwa tayari kuendelea kulala dukani ila sio kubaki pale tena. Wakati natoka nikakutana na Podo mlangoni akiwa anaingia. Hapo sikuwa najua kama mtaani wanamuita Podo. Nikamwambia naondoka, asante kwa msaada wako. Akaniambia unaenda job? Nikamwambia ndio, ila sitorejea tena hapa. Akaniambia poa, shika hii utakula kazini. Alinipa kimfuko cheusi kilichokuwa na vitafunwa ndani. Nikataka kukataa, ila kila nilipokumbuka kula yangu ni ya shida, nilikubali tu. Nikamwambia asante sana, sitasahau msaada wako. Nilipokea kale kamfuko kisha huyo nikaondoka zangu nikiwa najiapiza nisingerejea tena pale wala nisingeonana naye tena yule kaka jambazi. Basi nikarejea kazini tena kwa kutembea kwa mguu, si unajua sikuwa na nauli. Uzuri vile vichochoro tulivyokuwa tumepita jana nilikuwa navikumbuka, kwa hiyo nikapita mule mule hadi nafika dukani. Bahati nzuri kilichotokea jana yake hakuna aliyejua, ndipo nilipopata nguvu ya kufanya kazi siku hiyo. Ilipofika mchana nikala vile vitafunwa nilivyopewa, nikashushia na maji baridi, kisha nikaendelea na shughuli zangu. Sasa usiku majira saa 3 nikiwa najiandaa kufunga duka, bosi akafika bila hata taarifa, na pia hakuwa na ratiba ya kuja dukani kabisa siku hiyo. Ndio unafunga? Aliuliza. Nikamwambia ndio bosi. Akaniambia usifunge leo, nitafunga mwenyewe, maana kuna mzigo wa muhimu ninausubiri niletewe hapa. Kama ukifunga na ufunguo sasa je? Akaniambia funguo nitampa boda akuletee Jumatatu asubuhi na mapema. Nikashangaa, kwani kesho hakuna kazi? Oh, nimesahau kukuambia kesho nina sherehe nyumbani kwangu, kwa hiyo nitakuwa busy sana. Na kesho kutwa pia kuna mahali ninakwenda na familia yangu, so nimeona nikupe hizi siku 2 za weekend upumzike. Sawa bosi. Nilinyong'onyea mwili mpaka maini. Kama angefunga duka yeye na kuondoka na ufunguo, mimi ningelala wapi? Tena akasema Jumamosi na Jumapili nisiende dukani, kwa hiyo hizo siku 2 ningeenda wapi? Nilihisi kama mkosi unaniandama. Kwa nini kila siku nipate matatizo yasiyokuwa na kikomo? Niliagana na bosi, nikachukua kibegi changu huyo, nikatoka machozi yakiwa yananishuka. Niliwaza nitakwenda wapi muda ule? Tena sio muda ule tu, kwa siku 2 ningekaa wapi? Ni wazi Alex hanitaki, hivyo hata kunipokea asingeweza. Kwa hiyo kichwani akabaki mtu mmoja tu, Podo kaka jambazi. Nirudi tena kwake. Nilivyoondoka kwa matambo asubuhi kuwa siendi tena, sasa itakuwaje? Mungu nisaidie. Acha nirejee tena kule kule, ila nikipokea tu mshahara wa mwezi huu lazima nipange chumba changu. Siwezi kuteseka namna hii. Niliongea mwenyewe huku nikianza safari ya kurejea kwa Podo. Nilitembea kwa spidi maana tayari ilikuwa ni usiku, kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi wa kukabwa. Basi nilipofika nikasimama nje ya kale kageto kake kama nusu saa hivi, nikiwa najishauri nigonge mlango ama nisigonge. Nikiwa bado najishauri, mara mlango ukafunguliwa, akatoka Podo na kukutana macho kwa macho na mimi. Nikamwambia nisaidie nikae hapa kwa siku 2 na kuahidi nikilipwa tu mshahara wangu nitakwenda kutafuta chumba changu. Nilianza kujitetea mapema kabla hajafungua mdomo wake. Akaniambia nilijua utakuja. Mimi nasepa kwenye mishe zangu. Tutaonana kesho. Hakutaka maongezi mengi huyo, akaondoka zake. We, nilishusha pumzi kidogo sababu nilihisi huenda asinipokee tena, ila ilikuwa ni tofauti. Nilifurahi mno nikiwa naingia ndani nikagundua kitu. Si nilisema kuwa mlango wake ulikuwa unafungwa na kipande cha karatasi? This time around alikuwa kaweka komeo.
na kule ndani akaweka taa, kwa hiyo mwanga kama wote. Nilipoingia niligundua kaninunulia chakula kaweka kwenye sahani. Nilipochungulia kwenye ule mfuko wa chakula nikakutana na chips kuku pamoja na soda. Hawe. Yaani alifanya vyote vile kwa sababu alikuwa na uhakika kuwa lazima ningerudi pale. Sasa nikajiuliza ni kwa nini ananifanyia yale yote. Watu hata hatujuani na kuongea kwenyewe tunaongea kidogo tu. Sikutaka kuwaza sana, nilichukua kile chakula nikaanza kula. Baada ya pale nikalala, maana nilikuwa nimechoka sana. Tofauti na jana yake, usiku huo nililala kwa amani sababu nilifunga mlango, kwa hiyo sikuwa na wasiwasi na mtu yeyote kuingia ndani. Basi bwana, kesho yake niliamka mapema mno nikaanza kujifikiria nifanye nini. Idea niliyoipata ni kusafisha kule chumbani, na ninaposema kusafisha namaanisha usafi wa hali ya juu. Kama ningekaa pale kwa siku chache nisingeweza kuendelea kuishi kama nipo kwenye handaki. Kwa hiyo usafi ulikuwa ni wa muhimu kuufanya. Nilitoka nje nikaenda kutafuta maji. Baada ya pale nilitoa nguo zote, vyombo na kale kagodoro kake ambako nilikwenda kukaanika juani. Kisha sasa nikamwaga maji ndani ya kile chumba na kuanza kusugua mpaka vidole vikawaka moto. Nakwambia huko nje watu walikuwa ni wanashangaa kwa Podo kuna nini? Maana hawajawahi kuona kabisa hata pakifagiliwa. Mimi sikujali wala nini, nikaendelea na usafi wangu. Ulipofika muda wa kudeki, nikachukua tisheti fulani hivi nyeusi ya Podo nikaitumia kudekia na kufutia madirisha. Nikadeki we kama dakika 10 hivi, ile namaliza tu nikamwona Podo huyu hapa kasimama pembeni yangu akiwa kashika sigara mkononi. Kumuona nilishtuka sababu jamaa alikuwa kachukia kinoma, yani mpaka ninatetemeka. Nilidhani pengine hakupenda jinsi ambavyo nilikuwa nimefanya usafi ndani kwake bila ridhaa yake, ila hilo haikuwa sababu. Nikamwambia nisamehe kama nimekosea, nimeona nifanye tu usafi. Nilizungumza kwa huruma. Hakujibu zaidi, alininyang'anya ile tisheti yake nilikuwa nimeitumia kama dekio, kisha huyo akaondoka nayo akiwa bado na hasira sana. Kanikasirikia kwa sababu ya tisheti au? Nilishangaa nisipata jibu la kwa nini ile tisheti ina umuhimu gani mpaka achukie namna ile. Mpaka pale mudi nzima ya usafi kakata. Nikawa najilaumu kwa kiherehere changu cha kufanya vitu ambavyo sikutumwa nifanye. Sikuona umuhimu wa kuendelea hivyo, nikarudisha vitu vyote ndani, nikatandika godoro vizuri. Nikawa namsubiri jamaa arudi ili nimwombe msamaha. Nilikaa we sioni mtu. Subiri na kusubiri, Podo harudi. Jioni kabisa kigizagiza kikawa kimeanza kutanda, ndo akarudi akiwa na tisheti yake ile. Ilikuwa imefuliwa vizuri mpaka kupigwa pasi imepigwa. Hapo ndo nikagundua kuwa tisheti yake kweli ilikuwa ina maana kubwa kwake. Nikamwambia nisamehe, sikujua kama ina maana gani kwako. Fanya chochote ila hii tisheti kaa nayo mbali. Umenisoma? Nikamwambia ndio. Aliweka kwenye nguo zake nyingine kisha akaniangalia na kuniuliza umekula? Nikamwambia sijala. Akaniambia twende ukale. Nikamwambia wapi? Akaniambia wewe twende. Sikuweza kukataa kwa sababu tangu asubuhi sikuwa nimekula kitu. Nilijifunga kanga yangu kisha nikaongozana naye kwenda kula. Alinipeleka kwenye kikibanda fulani hivi wanachouza vikachori, miguu ya kuku na viudambu udambu fulani hivi vya Uswahilini. Kufika pale kama kawaida watu wakaondoka, akabaki muuzaji tu akiwa anatetemeka hatari. Nipe sahani moja, alizungumza Podo. Sawa mkuu. Muuzaji haraka haraka akasevu kila kitu kwenye sahani kisha akanipatia mimi, ambapo tulikaa kwenye kiti pembeni na kuanza kula. Podo hakula zaidi ya kuvuta sigara taratibu kwa kiniangalia. Hakuna mtu aliyeongea chochote na mwenzake, na mimi ule ukimya ulinichosha sana. Nikasema leo lazima niongee naye zaidi, maana maswala kukaa kama mabubu mimi siwezi. Basi baada ya chakula tukiwa tunarudi nyumbani, nikamuuliza jina lako nani? Akanambia Podo. Nikashangaa, Podo ndo jina lako ambalo ulipewa na wazazi wako? Akanambia Johnson. Alijibu kiufupi. Nikamwambia mbona jina zuri tu, sasa kwa nini ujiite Podo? Akanambia ni jina la kitaa, ndo kitambulisho changu hicho.
Nikamwambia sasa kwa nini wewe ni mwizi? Unakaba watu, unavuta sigara? Niliuliza maswali ambayo sikupaswa kabisa kunyanyua kinywa changu kuuliza. Jamaa kwanza alisimama kisha akanigeukia na kunikata jicho kali mpaka nikarudi nyuma hatua chache kwa uoga. Kule kurudi nyuma sasa kukanifanya niteleze. Bahati nzuri mwamba akawahi kanidaka kwa kunishika kiuno. Ni kama kuna shoti ilipita kwenye mwili wangu na sikuwahi kuhisi hivyo kabla, hata kipindi ambacho nilikuwa na Alex kwenye mahusiano. Halafu sio mimi tu, mpaka kwa Podo pia. Nilimwona jinsi alivyolegeza macho yake kunitizama kwa mahaba ya hali ya juu. Alipoona nimemshtukia akaniachia haraka, kisha akaendelea kutembea, akajifanya kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Ila mimi kichwani mwangu nikaanza kupata mashaka. Mtu kama Podo hawezi kukusaidia ghafla tu pasipokuwa na sababu za msingi. Au ananipenda? Hamna bwana. Nilijiuliza kwa sauti ya chini pasipo kupata majibu kamili. Basi tukaendelea kutembea tukiwa kimya kimya mpaka tulipofika nyumbani. Nakumbuka baada ya kuingia tu ndani nikamuuliza swali lingine, kwa nini umenisaidia? Podo akanitizama sana kwa muda mrefu akiwa na tafakari cha kujibu. Akaniambia kwa sababu. Kabla hajamaliza sentensi yake, simu yangu ikaanza kuita. Kutoa simu kutizama ni nani alikuwa anapiga, ndo nikagundua kuwa ni Alex. Moyo ukafanya pa. Kwanza nilitakiwa namba ya Alex nisiwe nayo kwenye simu, ila mimi nilikuwa nayo. Pili, hata kama namba nilikuwa nayo, nilitakiwa niwe nimeshai block, lakini sikufanya hivyo kabisa. Nahisi bado nilikuwa nina chembe chembe za mapenzi juu yake. Kwa hiyo kuona ananipigia kulichanganya mafaili kabisa kichwani mwangu. Sorry, nilimwambia Podo, kisha nikatoka nje kwa ajili ya kupokea simu. Nilisogea mbali kidogo na eneo lile, nikajiweka vizuri na kupokea simu nikiwa na tabasamu. Hello Alex. Akanambia, ushalijua jiji sio? Siku hizi unipigii simu kuniombaomba tena, au ushapata mwanaume mwingine? Alizungumza kwa dharau. Nikamwambia kwani una wivu na mimi? Akanambia nani awe na wivu na wewe? Mimi? Nikamwambia sasa kwa nini unanipigia? Akanambia nimekupigia ili nione kama bado unapumua au la. Sitaki kesi ndogo ndogo mie. Nikamwambia ina maana hunijali tena, hata hunitaki kabisa. Alex, nateseka mimi. Unajua nimekuwa nikilala dukani kwa kipindi gani? Hata chakula ni cha shida, please. Usinifanyie hivyo. Akaniambia sikiliza mpuzi. Latifa nao ni mjamzito. Kwa hiyo mpaka hapo kaa ukijua huna nafasi tena kwangu. Kama ulikuwa na wazo kuwa mimi na wewe tutarudiana, hilo sahau. Na hii ni mara yangu ya mwisho kukupigia simu. Nikamwambia kwa hiyo umenipigia kunitambia jinsi gani maisha yako yalivyo mazuri, sio? Akaniambia utajua mwenyewe. Alinikatia simu na kufanya machozi yaanze kunishuka tena. Kile kidonda changu cha kusalitiwa kilikuwa kishaanza kupona, maskini ya Mungu, ila huyu pepo akaja kufukunyua upya. Nilijuta sana kupokea simu yake na kuanza kujiona mjinga, kudhani eti kulikuwa na nafasi ya mimi na yeye kurudiana. Nilikaa pale nje kwa muda mrefu nikiwa nalia mpaka Podo akapata wasiwasi. Akatoka nje kuniangalia, ndipo akaona nalia. Akaja chapu kwa wasiwasi. Akaniuliza kuna nini? Nikamwambia hamna kitu. Haraka nikafuta machozi yangu. Akaniambia kuna mtu akufanya chochote? Ni Shu. Nikamwambia Shu ndo nani kwanza? Niache sijisikii kuongea. Niliona kama Podo anazidi kunichanganya tu kichwa changu. Akaniambia freshi, nenda ndani kalie mpaka uchoke. Hapa nje sio salama kwako. Sikumjibu zaidi ya kurudi ndani, nikajitupa kwenye godoro na kuendelea kulia. Podo siku hiyo alinionea huruma sana, kwa hiyo hata hakutoka kwenda kwenye mishemishe zake za wizi. Alibaki na mimi akiniangalia jinsi ninavyolia huku akivuta sigara yake taratibu. Alitamani kujua sababu ya machozi yangu, ila ndo hivyo, sikutaka kuongea chochote kile. Basi tukija kwa Alex, baada ya kumaliza kuongea na mimi, alimgeukia Latifa ambaye alikuwa anasikiliza maongezi yetu na kumwambia sikuona sababu ya kumpigia Taraji na kumtambia. Kwa hiyo unamwonea huruma sio?
Bado unampenda eh? No, mimi naye tushaachana. Hivyo kumpigia bila sababu ya msingi kutamfanya ahisi bado nampenda. Latifa akacheka. Achana naye, mimi ndo nimetaka umpigie na umtambie. Halafu habari za kuwa mjamzito ni habari nzuri sana ambazo kila mtu anapaswa kuzijua. Sawa, nakubaliana na wewe, ila kwa sasa nataka tumpotezee kabisa Taraji. Acha sisi tufanye maisha yetu, alisema Alex. Okay, ila baby, please. Kuna kitu cha mwisho nataka unifanyie. Ni kumhusu Taraji? Ndio. Alex akashangaa. Kuna kitu ambacho leo kukufanyia mpaka unamchukia namna hii? Kwa nini unaendelea kumwandama tu? Baby, alikuwa akinitambia sana penzi lenu pindi mkiwa pamoja. Alafu kanizidi vingi sana na mimi sitaki apate amani hata kidogo. Please, naomba ukubali unifanyie kitu cha mwisho, na kama ukikifanya sitamuongelea Taraji tena. Na kuahidi tutafocus na maisha yetu. Fine, unataka nikufanyie nini? Yes. Latifa alishangilia kisha akasema, kwenye maongezi yenu nimesikia hapo akisema kuwa alikuwa analala dukani. Najua wazi bosi wake hajui kitu kuhusu hili. Nataka umpigie simu bosi wake umwambie kuwa Taraji alikuwa akilala dukani bila ruhusa yake. Kwa nini mwambie mimi? Kwa sababu wewe ndio uliyemtafutia kazi kwa yule bosi, kwa hiyo atakuamini. Nitafurahi kuona Taraji hana kazi. Hutaki baby? Okay, sawa. Alex akachukua simu yake akatafuta namba za bosi wangu na kuzipiga. Simu ilipokelewa, Alex akajitambulisha kwa bosi kisha akamueleza kila kitu. Waliongea sana na mwishoni waliagana na kukata simu. Kasemaje? Latifa aliuliza kwa shauku. Kachukia mno na nina uhakika 100% lazima Taraji afukuzwe kazi. Nimeshafanya utakacho, umefurahi sasa? Ndio, kuanzia leo tutafocus na maisha yetu. Tutachana na kumfuatilia Taraji kabisa. Poa, wakakumbatiana pale. Basi tukija upande wangu bado sikuwa na hali kabisa. Kesho yake nilishinda nikilala na kulia tu. Ikawa kazi kubwa kwa Podo. Tena ambavyo hajui hata kubembeleza. Ui, kazi yake ilikuwa ni kuniangalia ninavyolia, kunipa chakula na kuvuta sigara. Siku nzima nilishinda ndani mpaka siku nyingine iliyofuata ambayo nilitakiwa kwenda kazini. Niliamka kivivu nikajiandaa na kwenda kazini pasipo kumwaga Podo. Nilipofika kazini nilikuta tayari duka limeshafunguliwa na sikushangaa sababu funguo alikuwa nazo bosi. Nilijua ni yeye tu atakuwa amefungua, hivyo sikuwa na wasiwasi. Cha ajabu nikamkuta msichana mwingine anauza. Nikashangaa, huyu ni nani? Nikamuuliza bila hata salamu. Akaniambia mimi ni muuzaji hapa. Oh, wewe ndo Taraji? Nikamwambia ndio ni mimi. Akaniambia maskini pole, kazi huna shosti. Aliniambia kwa dharau. Nikamwambia nini? Nilishtuka kiasi kwamba nikahisi miguu yangu inakosa nguvu. Akaniambia ndo hivyo. Nikamwambia hapana, nimefanya nini mpaka nifukuzwe kazi? Haiwezi kuwa kweli, hapana. Nilipaniki. Akaniambia sasa unapaniki nini shosti? Kwanza shika bahasha yako, kuna kamshahara kako. Alinitupia ile bahasha kama paka anavyotupiwa mifupa. Ni jasho langu, hivyo sikuacha kulichukua. Lakini nilishindwa kuelewa kwa nini nifukuzwe kazi. Nilifanya kosa gani hasa? Bila kuchelewesha mambo, nilimpigia bosi zaidi ya mara tatu pasipo yeye kupokea. Nikiwa nimekata tamaa na huzuni ndipo akapokea. Sasa akiwa ananifokea. Unanisumbua nini? Nikamwambia bosi shikamoo. Nimefika dukani nakutana na mdada mwingine ananiambia eti sina kazi. Akaniambia kwa hiyo hujaelewa kipi hapo? Au hela yako hajakupa? Nikamwambia kanipa. Na kwa nini umenifukuza kazi bosi? Mbona nimefanya kazi vizuri tu? Akaniambia oh, unadhani sijui kama ulikuwa unalala dukani kwangu bila ruhusa yangu? Mtoto mbaya wewe. Sio hicho tu, ulipokuja kufanya kazi hapa uliniambia Alex ni kaka yako, kumbe ni bwana yako. Nilishangaa kuwa amejuaje habari zote zile. Jibu likaja kwamba hakuna shetani yeyote anayeweza kuniharibia maisha yangu namna ile zaidi ya Alex.
Nikamwambia bosi, usinielewe vibaya, ni harakati za kutafuta maisha ndo zilinifanya nidanganye. Wewe hukutaka mfanyakazi mwenye mpenzi au mume, hiyo ndo sababu. Kuhusu kulala dukani, kweli nililala, ila kwa siku chache tu, nisamehe bosi. Akaniambia sikiliza we binti, dukani kwangu sikutaki na machozi yako hayanisaidii chochote. Please tusisumbuane. Alikata simu. I say, nililia sana. Yaani kama kulia basi nililia kweli kweli siku hiyo. Kwa nini Alex anifanyia yale yote ikiwa mimi sikuwahi kumfanya chochote kile kibaya zaidi ya kumpenda tu? Ina maana watu wakiachana wanatakiwa kukomoana na kuumizana? Hebu mnipe majibu jamani, maana kwangu imekuwa ni too much. Basi nilikaa pale nje ya duka kwa muda mrefu kweli. Mwishoni nikajizoazoa kwa ajili ya kurejea nyumbani. Nikiwa njiani niliona dunia nzima inanigeukia mimi na kuniadhibu. Nikajiuliza pengine ni laana za wazazi wangu walizonipa sababu ya Alex. Nilijikuta nikiwaza mno mpaka nilikuwa nimefika nyumbani pasipo kujua nimefikaje. Muda ule haukuwa muda wangu wa kurejea kazini. Kwa hiyo Podo aliponiona alishangaa sana. Akashtuka kuona uso wangu umevimba kwa kilio. Akanambia, unajua nini? Leo utaniambia kinachokulizaliza toka juzi ni nini? Akawa mkali. Nikamwambia Podo, mimi sijisikii kuongea. Akaniambia usinichezee makirikiri hapa. Taraji, niambie una shida gani? Nikamwambia nataka kujua nalia nini, si ndio? Si unataka kujua sababu inayonifanya nilie? Nalia kwa sababu nimefukuzwa kazi na chanzo ni Alex. Yote kwa sababu ya Alex. Akaniambia Alex ni nani? Nikamwambia Alex ni... Nikazidi kutiririsha machozi. Akaniambia oya, changamka uniambie Alex ni nani? Nikamwambia Alex ni mwanaume ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, mwanaume ambaye nilifanya vitu vingi sana kwa ajili yake, mwanaume ambaye niliharibu maisha yangu ili tu niwe naye, ila mwishoni amekuja kwa sumu kwangu, ameniharibia kila kitu. Nilikaa chini maana miguu yangu haikuwa na nguvu tena kuendelea kusimama. Nilifuta machozi kisha nikaanza kuhadithia kitu ambacho wewe msikilizaji hukuwahi kukifahamu hapo kabla. Je, ni kitu gani ambacho hasa Taraji alianza kumsimulia huyu Bwana Podo ama Johnson kwa jina lake halisi? Basi kujua nini ambacho binti Taraji alimsimulia Podo, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Binti Taraji, ama unaweza kaita Tatizo ni Moyo, yani tatizo ni moyo tu. Basi niseme asante sana kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kunipenda na kunisapoti, yani asante sana na asante kwa kufanya maamuzi mema kabisa ya kuichagua sauti ya Binti Trishi. Hujakosea kabisa. Tukutane hapo kesho katika sehemu ya pili ili tuweze kujua nini hasa hadithi ambayo Binti Taraji alimsimulia Bwana Podo ama Mr. Johnson huyu ambaye ameamua kumsaidia Binti Taraji kukaa nyumbani kwake. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Love you so much.